For more than 2 months now, Tobias Ondiala, a boda boda operator here in Migori, has seen a slump in his business. His base of operation, the Migori County Hospital, has seen reduced customers because of the nurses' strike, a challenge that is being experienced all over the country. As he gets ready to vote on Tuesday, he hopes the leaders he will choose will be able to handle disputes like that amicably so that he continues to earn a living.
Tangu waanze kugoma, sisi kama watu wa bodaboda hatuna kazi, manake hiyo hospitali hakuna wagonjwa ambaye wanaingia, na wakati ambaye wagonjwa walikuwa wakiingia kwa hiyo hospitali, tulikuwa tukipata kazi kwa wageni wetu ambao walikuwa wanakuja kuona hao wagonjwa.
Migori has been identified by the IEBC as one of the hotspots likely to see violence in the electoral period due to the intense rivalry among the candidates, especially Ochilo Ayacko and Okoth Obado. But Tobias hopes all will be well.
Kama utashindwa, tafadhali jenyenyekea ili kwa upole na useme ya kwamba umeshindwa, na Kenya iwe na amani, watoto wetu waendelee kuenda shuleni.
Some of those who have spoken to NTV have dismissed the tag of violence and blamed the numerous incidents that have occurred here on a few elements.
Hiyo ni baadhi tu ya watu yenye bado hawajui demokrasia kwa siasa ni nini. Ni baadhi tu, yani ni wachache, lakini sio wote.
Ila tu sisi huwa tuna hasira ya kitu ikitokea, inabidi watu huonyesha hasira. Na Migori pia ujue ni cosmopolitan place, inabeba kila kabila nchini Kenya. Sasa ukiona wametoa hasira ni kumaanisha Kenya mzima wametoa hasira yao.
Never mind that only yesterday one person sustained injuries when there was a melee between supporters of the two camps. Often they engage in fits of stone throwing, which almost always doesn't end well. But they say they will accept the outcome of a free and fair process.
Kama ule ambaye nimemchagua mimi ameshindwa na ameshindwa kwa njia ambayo inaeleweka. Sawa, mimi nitakubali, lakini kama kutakuwa na ujanja ndani hapo sasa ndio chanzo.
Another objective is to enable the agents understand.
Meanwhile, in all the constituency tallying centers in Migori County, the IEBC has been conducting the final training of the presiding officers and briefing of party agents before the polls.
Ukiwa wewe ni a polling agent, uruhusiwi kukuja kwa tallying center. Yule ambaye anakuja kwa tallying center ni nani? Chief agent. Chief agent. Let us follow the slides as prepared by the commission.
The Commission is also preparing its voter identification gadgets for deployment, which is expected to take place tomorrow. Andrew Ochieng, NTV.